Vilevile tutaingia ndani kwenye taarifa zetu hii leo tukijadili zaidi hotuba ya rais kutokana na kile ambacho ameweza zungumza hii leo. Mambo mbalimbali ameweza kuyataja pale, hasa katika kipindi cha miaka 5 ambacho anachukua tena hatamu, na vilevile tutaingia ndani tupate kujua ni yapi ambayo ameangaziwa kwa zaidi na yanamaanisha nini kwa taifa katika miaka 5 ijayo. Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, kama nilivyokuelezea, tunaanza na taarifa kuhusiana na hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Kiasi tu kutaka kuingia ndani kabla ya kuja kwenye mahojiano yetu. Hotuba hiyo ilitolewa baada ya kula kiapo cha kuchukua uongozi wa taifa la Kenya kwa miaka mingine ama muhula wa pili ambao ni wa miaka 5. Kiapo ambacho pia kililiwa na naibu wa rais William Ruto. Hebu tuweze kusikiza hotuba hiyo.
The elections are now firmly behind us. My fellow Kenyans, it's been a trying time. But once again, Kenyans have shown their resilience in calming their passions and the passions that accompany political competition. Strength, I believe, comes from being tested. And Kenyans have been tested as a people since before our independence. The struggle for freedom was long and hard, but as a people, we overcame. After independence, our nationhood was once again tested by shifter separatism, but again, we overcame. In 1982, Kenya was once again tested by an attempt to overthrow a constitutionally elected government, but we overcame.
No Raila endete kũmĩgarũra.
In 2007, we faced what is probably the greatest political crisis in our country's history, and again, we overcame. Not only did we overcome, but as a people, we gifted ourselves 7 years ago one of the most progressive constitutions in the world. This is our character, a people who come together in the toughest of times to forge ahead, confident that tomorrow will be better. And that is why Kenya stands tall in the community of nations, and this is something we should all be proud of. Fellow Kenyans, the path to a better future is unity. And I believe that we can build a nation in which we live in peace as brothers and sisters, whatever part of the country they come from, whichever way we may worship God, whatever language we speak, instead of division, I know that we can build a Kenya which prospers by rewarding hard work and leaving no one behind. Brothers and sisters, as I see it, you and I together can build a Kenya which all of us are proud to call home. But as every Kenyan knows, few good things come for free. There are two significant things that I believe we must address ourselves to if we are going to build a united, stable, and prosperous Kenya for all. The first one is to muster the courage to embrace our future by freeing ourselves from the baggage of past grievances. And the second is to keep to the rule of law. Fellow Kenyans, however serious our grievances may be, the law must reign supreme. The law should be the refuge for every Kenyan, and none of us should break outside the law or constitutional order, whatever our grievances or protestations. For those in doubt, let me remind you, when a foreign court, the ICC, demanded compliance of us, despite our serious misgivings about the process, we complied. When the Supreme Court of Kenya ruled to invalidate our election, despite having won and being told that the processes mattered more than your vote, we complied. My administration has demonstrated by its actions its readiness to live and lead by the rule of law. By extension, we expect nothing less from each and every citizen. In the Constitution, we acknowledge the supremacy of the Almighty God of all creation, and we swear to respect our ethnic, cultural, and religious diversity, and we have resolved to live in peace, indivisible, sovereign nation. That, fellow Kenyans, is the Constitution and the laws of Kenya that today we have sworn to protect and defend, and I intend to do so. Our Constitution has created three independent but interdependent arms of government. In its spirit and letter, the Constitution has spelled out the functions of each of these arms, and there are no overlaps, no ambiguities in the execution of these roles. There is no gray area. What is true of each arm of government is true also for the two levels of government. As president, I will play my role as constitutionally defined, and I expect other arms of government to do the same. Ni lazima kila mtu afanye kazi yake kulingana na katiba. This way, together, we will deliver our promise to the people of Kenya. Ladies and gentlemen, human desires sometimes know no natural limit. Left unmoderated by faith or law, they can destroy a nation. To live together in peace and prosperity, a people must agree on a common set of rules. Kenya is a community of more than 40 million people, all with their own views and beliefs. We have lived together in peace since independence. Proof that even when we disagree, we know how to live under a single set of rules. The greatest challenges To peace and security in our country have come when we have deviated from these rules. In the last 4 months, we have tested the rules and institutions that we established for ourselves. It has not been easy.
Mtazamaji, huyo ni Rais Uhuru Kenyatta akitoa hotuba yake muda mfupi tu baada ya kuapishwa mapema hii leo nyakati za adhuhuri pale sherehe ambayo bila shaka ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka baadhi ya mataifa barani Afrika, ingawa kuna baadhi hawakuweza kufika, lakini walituma ujumbe wao, na tutaingia ndani sasa zaidi kuangazia katika baadhi ya wale ambao wamefika na hotuba yenyewe ya sasa inamaanisha nini. Je, tunapiga hatua kama taifa? Tunasonga mbele kama taifa? Kumbuka hotuba hiyo pia imekuja wakati ambapo pia kulikuwa kunashuhudiwa ghasia katika baadhi ya maeneo hapa jijini Nairobi. Na moja kwa moja basi kuendelea na mahojiano yetu kuidadisi kiundani hususan hotuba hiyo, ni naye Daktari Peter Nthige. Karibu sana katika studio zetu, na niko na wakili pia. Karibu sana Ojijo.
Asante sana.
Umetoka katika mkutano wa Mheshimiwa Raila Odinga hivi sasa, tutaangazia hayo mambo pia, lakini kwa manufaa ya mtazamaji, hivi sasa hotuba ndio hiyo imetoka kumalizika. Munaichukulia kwa uzito gani hotuba hii? Nikianza na daktari.
Asante sana. Jambo la kwanza Maanzu, ni vyema tupongeze rais na makamu wake sababu ya kuapishwa.
Ndio.
Tushasema pale mbeleni kwamba mshindi ni mshindi, kwa hivyo mwenye amepata nafasi ya kudhaminiwa na katiba na judiciary kama mshindi, ni vyema basi tumpongeze. Jambo la pili, niseme kwamba hotuba ya rais kwa kijumla imetupea mambo matatu.
Ndio.
Kidogo imeguzia kule tunakotoka na pia kuja kaguza kidogo pale tuko kwa sasa na jinsi Kenya tulifika pale tuko na zaidi ametumia muda wake kutuelekeza mbele. Amepeana dhana nzito sana za going forward. Kama kidogo nitaguza kule tumetoka, amesema Kenya imetoka mbali, damu ilimwagwa ili tupate uhuru. Tunajua kuna mambo changamoto tumepitia kama nchi. Ametuguzia kidogo 1982 wakati Mheshimiwa Rais Arap Moi alikuwa rais.
Mzee Moi, ndio.
Kidogo uongozi wake ukataka kung'atuliwa mamlakani, na akasema kwamba uongozi wake ulikuwa wa kisheria, lakini watu wachache wakataa kumng'atua. Hapo Kenya wakafaulu. Tukaja 1992, 1997 tukaona mishukashuko ya kisiasa hasa tribal clashes.
Ndio. Ndio.
Akahimiza Wakenya tukumbuke kwamba pia tulishinda mambo hayo. Fast forward tukakuja 2007 ambalo alisema ni jaribio lilikuwa nzito sana kwa Wakenya, lakini tuliivuka washindi. Kwa hivyo akasikanisha na pale tuko sasa. Pia tumepitia changamoto hasa kwa karibu mwaka mmoja sasa wa siasa na uchaguzi, na akasema pia Wakenya wameibuka washindi kwa sababu wale walioweza kwenda kwa ndebe kura zao zikahesabiwa, ndipoza akapata ushindi ule amepata. Amekumbusha Wakenya mambo mengi kabla tujaenda kwa wakili kwamba sisi ni nchi inaongozwa na sheria na katiba.
Ndio.
Amekumbusha Wakenya kwamba yeye mwenyewe anaongoza kwa mstari wa mbele kutii ile katiba yetu na sheria. Alipoitwa na ICC aliitika ule mwito, na pia ushindi wake ulipotupiliwa mbali na Chief Justice pia haliweza kutii.
Ndio.
Kwa hivyo anarai wa Kenya, hata ingawa tunataka mambo na tofauti zetu za mawazo ni nyingi, kidogo tukubali nafasi ya sheria ituongoze.
Vyema kabisa, tutakuja shikilia pale ambapo umesema kidogo, manake nikikumbuka hotuba yenyewe mwanzo mwanzo pia ilianza kuingilia katika masuala ya sheria, akigusia idara ya mahakama, na tutaangazia kile ambacho kule tulitoka na vitu kama hiyo. Karibu sana Ojijo katika kipindi chetu.
Asante sana.
Labda kwa maoni yako wewe, hotuba ya rais unaionaje?
Manzo, kabla ya hotuba tumeona rais amekula kiapo mbili hapo. Kwanza ilikuwa kiapo ya Allegiance of Office, alafu ingine imekuwa kiapo ya execution of functions.
Ndio.
Kiapo ya Allegiance of Office ni ile rais anakula kiapo, anasema ya kwamba atailinda katiba na sheria za nchi vile inavyotakikana kama rais. Na hapa leo hii ndio mahali tumetoka, tumeona kwamba hiyo katiba ndio imeanza kukiuzwa na serikali yenyewe.
Kabla sijafikia hapo, wacha niseme nimeisikiliza hotuba ya rais leo. Hotuba ni nzuri, lakini sio necessary wakati huu. Maanake rais, umeona hotuba ametoa ya kwamba hotuba yake imegawanyikwa kwa pande mbili. Pande ya kwanza ameambia ama ameelezea wananchi yale ambayo amewafanya kwa miaka 5 iliyopita. Tena ya upande mwingine ameelezea wananchi yale ambayo wanataka kufanya kwa miaka 5 inayokurejelea.
Ndio.
Hayo ni hotuba mzuri, lakini angeiwekelea ama angeingojea maybe aambie wananchi siku ya Jamhuri, sio siku hii. Manake wananchi sasa hivi leo wote nchini, wale waliompigia kura na wale wanaompinga, wote walikuwa wanangoja kusikiza jambo muhimu. Na jambo muhimu ni kwamba yeye tulikuwa tunatarajia kuja sema kweli kuna mgawanyiko katika nchi.
Lakini Mheshimiwa Rais alitaja kwamba ndio tuna matatizo hivi sasa.
Ilitajwa tu kama by the way, hatukuwa tunataka itajwe kama by the way. Hiyo ndio tulikuwa tunataka ikuwe msingi ya hotuba ya rais leo.
Hapa unazungumzia swala la kuleta pamoja Wakenya wale wa pande mbili na vitu kama hivyo.
Aseme ya kwanza. Naam, naam.
Nadhani ni jambo pia ambalo alilitaja kwamba atali.
Naam. Alilitaja tu. Wajua sasa hivi kuna yale mambo muhimu na yale mambo ya tu ya kawaida.
Aha.
Umejua, ameguzia mambo ya kawaida mingi sana kushinda mambo muhimu sasa hivi. Wakenya sasa hivi hawahitaji stima, hawahitaji barabara, hawahitaji nini. Wanataka umoja kwanza. Sasa kama rais umeapishwa, umesema wewe sasa ni rais wa Kenya, kwanza anza kuambia Wakenya kweli natambua kuna mgawanyiko kati yetu. Hiyo ni ya kwanza. La pili natambua kama rais nataka kuwafikia upinzani. Na hivi ndio venye tutaanza. Sasa hivi tunaanza hivi, tutaanza hivi, tushirikiane nao na tuhakikishe ya kwamba tumeunganishwa pamoja. Tunapoenda katika hata uchaguzi ama ku-appoint cabinet secretary, nitahakikisha nimefanya hivi hivi hivi. Wakenya wanataka kuanza kusikia kwamba ile mgawanyiko tayari umeanza kusuluhishwa.
Kufunikwa, kusuluhishwa.
Yeah.
Ametaja swala moja ambalo ni la msingi kwamba atachukua baadhi ya, amezitaja zile ideas kutoka kwa wapinzani wenzangu, baadhi ya mambo ambayo walikuwa wako nayo labda katika manifesto zao na vitu kama hivyo, na atazijumuisha katika serikali yake. Sio, unaona ni kama njia moja ya kutaka kuwaleta karibu sana upande wa upinzani.
Umejua sasa hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio shida sasa.
Aha.
Huwezi chukua idea yetu bila kujua context yetu ni gani. Lazima utujumuishe, lazima utulete sisi tukuelezeni kwa nini tunataka hii ifanywe na tunataka ifanywe hivi hivi hivi. Tukisema maybe kwa usawa tuseme Raila amesema kwamba atapatiana health insurance ya bure. Unajua, haujui ni alikuwa anasema ni atafuatilia utaratibu gani, atajumlisha watu wa gani, ataifanyaje.
Aha. Aha.
Lazima walete hivi. Huwezi ukasema kwamba mimi nitachukua yale ambayo yale mazuri nimeona mko nayo alafu niwaache nje mwende hivyo. Unaona?
Aha. Hebu jijibu swali hili kwa niaba ya Wakenya, ndio au la? Unadhani Mheshimiwa Raila Odinga hivi sasa akapigiwa simu na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ataitikia wito wake?
Manzo, siwezi sema ndio au la.
Aha.
Manake haya ni tumekuwa na tatanishi, tumekuwa na mvurutano kati ya pande ya hawa vyama viwili.
Aha.
Lakini Manzo, acha nikwambie, rais anaposimama na anasema ya kwamba atajaribu kuleta Wakenya pamoja, cha kwanza unafaa kufanya kama rais ni kuwapatia wale ambao kwanza hawakutambui ama wale hawakupigia kura nafasi kwanza wa express frustration zao. Unaona? Kwanza wao pia wajizungumzie wao wenyewe.
By expressing frustration, does it mean that wao kutoka kwenda barabarani na kufanya fujo, vitu kama hivyo?
Unaona? Sio barabarani, si ati unawafukuza wanapoenda kuwa na mkutano yao.
Aha. Aha.
Unajua hiyo pia ni katiba. Article 38 inasema the right to political to picket, Article 37, 38 political demonstrations, na hizo zote inaruhusiwa.
Ndio.
Lakini sasa rais anaposema huku mbele ya watu kwamba yeye ana shida, ataleta Wakenya pamoja, atailinda katiba, na huko chini chini anatuma maaskari wapige watu risasi na tear gas wafukuze, hauaminiki. Wewe si rais wa kuaminika sasa.
Safi kabisa Ojijo, asante sana kwa vile umeitoa, lakini ningependa pia kusikia daktari, umesikia mambo mengi sana ambayo Kichapa ameangazia. Kwa mfano, wao kupewa fursa ya kwenda maandamano ni jambo ambalo lipo katika katiba kifungu cha 38 bila shaka, lakini leo tumeshuhudia wakati Mheshimiwa Raila Odinga akiwa maeneo ya Manyanja pale kulirushwa bomu la machozi, watu wakatawanywa, askari tukaona anatumia nguvu zao vibaya. Askari anashika gongo anapiga gari, askari anapiga mama. Tunaelekea wapi tunavyozungumzia uwiano hapa?
Alima Manzu kidogo, Tunaweza kuchagua. Leo kwangu ni siku muhimu sana, na hasa kwa Wakenya wote, kwa sababu leo tu ndio siku ya kwanza tumepata rais rasmi wa kutuongoza kwa miaka mingine mitano.
Unaposema Wakenya wote, ina maana kwamba Wakenya wote wanaunga mkono Mheshimiwa Rais?
Wakenya wote kwa sababu Wakenya wote kwa sababu hata ingawa tuko milioni 45 million, tumechagua watu na vitengo vya serikali vya kutuwakilisha.
Maanake tayari kuna mgawanyiko hapa, daktari. Ndio. Aha.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu najua judiciary kama the arm of government imeniwakilisha vilivyo. Na mimi si mwanasheria hasa kwa mfano, lakini judiciary, my chief justice akiongea nasikia kama mambo yangu yanawakilishwa vizuri. Tumechagua kitengo kama vile mbunge. Tulipochagua wale wabunge wetu, mimi naenda nyumbani kulima mboga zangu, mbunge wangu akinena hanenena kwa niaba yangu. Kwa hivyo nasema leo kile kitengo cha serikali kilikuwa kinakosekana hasa kwa kipindi hiki tunaelekea ni kitengo cha executive, na ndicho tumepata leo.
Afisi kuu. Ndio.
Tukiwa hapo sisi Wakenya tunaweza kuamua tuishi Januari 2017 ama tupate the reality ya November 2028. Hilo ni jambo ya kuchagua.
Aha.
Watu wanaweza kukaa mwaka wa 2016 Januari 2017, ama tuamue leo ni November 28 ambako tumeona rais akiapishwa. Je, ni watu wote walimpigia kura? Hapana. Lazima watu wote wampigie kura? Hapana. Hakuna sheria imeandikwa kwamba kila mtu lazima apigie mtu fulani kura. Lakini ukweli ndio huu. Zile kura na mimi sitaki kuongea mambo ya kura hasa kwa sababu ningetaka sana kuongea kuendelea mbele. Ili tuweze kuona na nitaongea kidogo vile ndugu yangu amesema, wakili amesema, hajasikia rais akigusa sana mambo ya uridhiano, uwiano.
Aha. Uwiano.
Rais ameongea mambo saba. Jambo la kwanza alisema, mimi nitatumia nafasi yangu kama rais, rasilimali zitawekwa kuenda kufikia wale wengine wapinzani, na nimenyoosha mkono wangu kwao. Akasema that is agenda number 1. Akaenda agenda number 2, ndio akaanza kuongea mambo ya job creation.
Judiciary.
Akaenda agenda number 3, akaongea mambo ya infrastructure. Akaenda agenda number 4, mambo ya health. Kwa hivyo si kweli kusema kwamba rais hajaeleza kinagaubaga kwamba hako na mzigo wa kushikanisha nchi kwa pamoja.
Safi kabisa, tutarudi. Umetaja asasi ambazo ziko hivi sasa. Hapo ndo nitakuja kuingilia hapa tukiangazia masuala ya sheria, maanake pia kwenye hotuba yake iliangazia sana idara ya mahakama hapa nchini, na tutaangazia kule nyuma tulikotoka sasa baada alivyofanya maamuzi yale yaliyofanywa na kejeli iliyokuwepo.
Ndio. Ndio.
Lakini mtazamaji, wacha kwanza nikupeleke katika taarifa moja muhimu. Watu wawili, mmoja wao akiwa ni mtoto, wameaga dunia hapa jijini Nairobi mapema hii leo kufuatia ghasia ambazo zilishuhudiwa baina ya wafuasi wa muungano wa NASA ambao walikuwa wakielekea katika uwanja wa Jacaranda kwenye mkutano wa NASA na maafisa wa polisi. Mtoto huyo alipigwa risasi katika mtaa wa Pipeline sehemu ya Embakasi hapa Nairobi.
Mpaka njaa imepotea.
Hata saa zile wameandika ikiandikwa mabarua inakataliwa. Hakuna. So
Picha hizo unazozipata hivi sasa zinakujia ambazo tuliweza kuzipata mapema hii leo katika barabara ya kuelekea mtaa wa Jacaranda pale ambapo kulikuwa kunatakikana kuwa na mkutano bila shaka mapema hii leo mwendo wa saa 5, ambapo viongozi wa NASA walikuwa wanatarajiwa kukutana na viongozi wengine pamoja na wananchi na wafuasi wao ili kufanya maombi kwa baadhi ya wale ambao walikuwa wamefariki kupitia ghasia ambazo zilishuhudiwa mapema wiki iliyopita. Na lakini kutokamana na hali ya usalama, maafisa wa polisi ambao walikuwa wako katika maeneo hayo kuanzia nyakati za asubuhi, tunaarifiwa kwamba wamekuwa hapo tangu usiku wa jana. Mkutano huo haukuweza kuendelea, lakini viongozi hao wa NASA waliweza kukongamana tena katika maeneo ya Manyanja hapa jijini Nairobi, ambako pia waliweza kuhutubia wafuasi wao, lakini mkutano huo vile vile uliweza kutibuliwa na maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia. Hali ilikuwa kama hivyo asubuhi unavyoona hapo, barabara ikiwa zimefungwa kupitia mawe na magurudumu makuu yale yakiwa yametiwa moto katika mtaa huo, hali ambayo ilipelekea mkutano huo haukuweza kufanyika. Na kama nilivyokuelezea, kufikia hivi sasa tunaarifiwa kwamba watu wawili wamepoteza maisha yao, mtazamaji, wakati wa vurumai hiyo, mmoja akiwa ni mtoto mdogo katika mtaa wa Pipeline Embakasi hapa jijini Nairobi. Kama unavyosikia milio ya risasi, hiyo ndio ilikuwa ikishuhudiwa wakati kulikuwa na ile sherehe ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani hapa jijini Nairobi, wakati ambapo katika sehemu nyingine ya jiji kulikuwa na vurumai na ghasia ambazo zilikuwa zinaendelea kupinga ule mkutano wa viongozi wa NASA ambao ulikuwa unatarajiwa katika maeneo ya Jacaranda hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, mkutano wenyewe, mtazamaji, haukuendelea baada ya wafuasi kuanza vurumai wakiwa wanapambana na polisi ya kupambana na ghasia mapema nyakati hizo za saa 5. Alafu vile vile kwa upande mwingine wa jiji kulikuwa pia na vurumai maeneo ya Donholm pale, vile vile sehemu za Embakasi, na baadaye kidogo pia tukaweza kukuletea picha mwendo wa saa 9 hivi, wakati mkutano huo ulikuwa unaendelea kati ya wafuasi wa muungano wa NASA ambao walikuwa wametiririza hadi katika mtaa huo wakiwahutubia wafuasi wao ambao walikuwa na viongozi wa NASA, mkutano ambao pia uliweza kutibuliwa na wakaondoka katika maeneo hayo. Mtazamaji, ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo asubuhi. Tutaendelea kukupasha na kile ambacho kitakachoendelea baadaye kwenye taarifa ambazo tumekuandalia, na vile vile kumbuka tuna mahojiano hapa tukiendelea kudadisi hotuba ya rais kiundani zaidi, masuala muhimu ambayo yanaweza kujitokeza, na wachanganuzi wako hapa watatuelezea zaidi kuhusiana na hotuba hiyo, hususan katika miaka 5 ijayo. Je, imelenga ndipo pale ambapo panapohitajika? Hayo ndio baadhi ya mambo tutakayoendelea na wakili hapa na vile vile mchanganuzi wetu wa masuala ya siasa. Vile vile tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye asubuhi yote alikuwa maeneo ya Jacaranda pale akifuatilia taarifa hizo, Franco Tieno. Tutakuwa naye katika studio yetu iliyoko katikati mwa jiji la Nairobi kwenye muda usiokuwa mrefu tu. Napumua kidogo tu tupate matangazo ya biashara, lakini tukirudi Franco Tieno atatueleza na mengi zaidi ya yale ambayo aliweza kuyashuhudia mapema hii leo asubuhi.